Ukiwa unasikia watu wanaongea, unaweza ukahisi kuwa kwamba wao wanasema tu, kwa kuwa hajawahi kukukuta. Unaweza ukaona kama hawa watu basi wanadanganya. Ndugu yangu, na mimi nakuja kusema kama walivyokuwa wanasema bibi zetu hapo zamani kwamba ogopa sana kumpa mwanamke biashara afanye alafu usimsimamie. Ogopa sana mwanamke kusema mimi nafanya biashara zangu mwenyewe. Ogopa sana mwanamke kusema mimi ninaishi mwenyewe kwa hela zangu mwenyewe. Ukitaka kuamini haya mambo sio kweli anayoyasema huyu mwanamke uliyempa biashara huyu afanye na usimsimamie ukamwacha uhuru akajitawala. Fuatilia simu yake, gusa simu yake, ingia kwenye meseji zake uone, na biashara ataacha kufanya kwa sababu mnagombana, kwa sababu hataki uiguse simu yake. Sasa basi, amejificha kwenye kivuli cha kufanya biashara kwamba yeye anaishi kwa hela zake mwenyewe, lakini wapo watu zaidi ya 5, 6, 7 ambao wanamwezesha pia. Maana kwenye biashara kuna kufilisika, kuna kupanda na kuna kupungua kwa msingi. Msingi ukipungua anafanyaje ili we usijue? Akifilisika anafanyaje ili we usijue? Maana hii ni kodi nimekupa, na haya ni mambo yanatokea tunayaona. Kaka, baba, mpe biashara mwanamke, msimamie, mfuatilie. Hakikisha akiuza 200 anakupa, 300 anakupa, la sivyo